Lau kama ingekuwa ile najisi ambayo ipo kwenye nguo ya mtu kwa kutokujua ile najisi inaharibu swala yako, basi maana yake ingeharibika swala ya Mtume. Engewaambia swala imeharibika, tuanzeni tena kwa sababu nilikuwa nina najisi. Alo, mwanielewa vizuri? Lakini kitendo cha Mtume kuvivua vile viatu na kuviweka pembeni na kuendelea na ile swala, maana yake ile najisi haiharibu ile swala. Shekhe, mwanielewa? Na hapa ndio mfano wa yule mtu ambaye yuko kwenye swala akagundua yuko na najisi, kisha akaamua kuikwangura akaitoa, anaendelea na swala ama anavunja swala? Si anaendelea na swala. Mfano wake Mtume alifanya nini? Alivua viatu vyenye najisi akaviweka pembeni katikati ya swala, hakuvunja swala, aliendelea na swala. Mmenielewa vizuri? Lakini mwanifahamu vyema. Lakini tujalie Mtume alikuwa ashaswali rakaa mbili, tuelewane Kiswahili eh? Lakini rakaa mbili za awali alizoziswali alikuwa katika miguu yake amevaa viatu vina nini? Najisi. Swali liko hapa, je, zile rakaa mbili baada ya kujua viatu vyake vina najisi ziliharibika? Hazikuharibika. Mtume aliendelea na nini? Na ile swala. Kwa maana hiyo, hata yule mtu ambaye nguo yake ilikuwa na najisi, mwili wake ulikuwa una najisi, amemaliza swala yake, ametoa salamu, akiangalia nguo yake, da, kumbe ina najisi, mwili wangu kumbe una najisi, swala yake ni sahihi, hafai kuirudia hiyo swala. Mpaka hapo mmenielewa ya jamaa eh? Si tunapenda kubeba watoto majumbani hivi? Unafahamu ya kwamba mtoto ambaye anakula chakula vizuri, sawa shehe, akikukojolea tayari moja kwa moja nguo yako imenajisika. Unalijua hilo? Tuelewana vizuri eh? Yughsalu min bauli aljariyati wa yurashu min bauli alghulam. Hapa ni yule mtoto wa kiume ambaye hajaanza kula. Mtoto ambaye wa kiume hajaanza kula ananyonya tu, akiwa amekukojolea unanyunyuzia maji sehemu aliyokukojolea, huitoi nguo kwenda kuifua, unainyunyuzia maji. Lakini mtoto wa kike, wayughsalu min bauli aljariya, mtoto wa kike ile nguo lazima ukaioshe wewe. Hii inamaanisha mikojo ya mtoto wa kike ni najisi nzito kuliko ya yule mtoto wa kiume. Wote wananyonya, hawali chakula, sawa, lakini mtoto wa kiume utanyunyuzia maji, mtoto wa kike utaiosha. Utaiosha kabisa mtoto wa kike, najisi yake nzito. Wewe jalia tu kwa mfano, weka vyoo aina mbili hivi, vya watoto wa kike, vya watoto wa kiume, alafu vikae wiki moja havijaoshwa. Ni choo gani ambacho kitatoa uvundo mbaya? Ni cha watoto wa kike. Na usiniulize kwa nini, ni Allah ndivyo alivyowaumba. Sasa mfano umebeba yule mtoto kule, kakukojolea, umekuja zako hapa, umesahau kabisa ya kwamba mimi nilibeba mtoto nyumbani kanitia mkojo, ukaswali shehe. Ushamaliza kuswali ndo wakumbuka, subhanallah, kumbe yule mtoto wangu alinikojolea vile. Swala yako ipo sahihi, lakini swala inayofuata ufai kuitumia hiyo nguo, watakiwa ufanye nini? Uisafishe hiyo najisi. Bila shaka hapo mmenielewa. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti Ibn Uthaymin, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 179. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, man nasiya wa huwa saimu. Ushahidi mwingine huu, japokuwa tumeingia kwenye ibada ya kufunga, kuna kitu twakihitaji. Man nasiya wa huwa saim, mwenye kusahau na ili hali amefunga, fa akala au shariba, akala au akanywa, faliyutimma saumahu, aikamilishe saumu yake. Shikeni hapo eh? Mwenye kula au kunywa na wakati huo ikiwa amefunga, lakini amefanya nini? Amesahau.
Wakati anakula anakunywa, hajui kama yeye amefanya nini, amefunga. Sheria inamwambia faliyutimma saumahu, aikamilishe saumu yake. Kuna kitu twatafuta, shika hapo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1933, Muslim kwa nambari 1155. Wajhu dalala, jawabu liko hapa, muongozo wa dalili. Al-aklu washurbu, jambo la kula na kunywa, fi siyami, katika ibada hii ya kufunga, fi'lun mahdhurun, ni kitendo kimepigwa marufuku. Si ni kweli? Wewe sasa hivi umefunga, sio? Wafaa kula na kunywa? Ukiwa kwenye funga wafaa kula na kunywa? Ufai, kwa sababu ni kitendo kilichopigwa marufuku mpaka wakati wake ufanye nini? Ufike wa kula na kunywa. Sasa anatuambia al-aklu washurbu, kula na kunywa, fi siyami, katika ibada ya kufunga hii, fi'lun mahdhurun, ni kitendo kimepigwa marufuku. Waswalatu, na hii swala hii, fi thawbi najasin, kuiswali ukiwa na nguo ina najisi, fi'lun mahdhur, pia ni kitendo kimepigwa marufuku aidhan vile vile. Sasa jawabu liko wapi? Falamma saqata hukmuhu binnisyani, pindi ilipoanguka hukumu yake yule mfungaji kwa kule kusahau, fi babi siyami, katika mlango wa kufunga, kisa alaihi hukmuhu, imekisiwa vile vile hukumu yake, binnisyani, kwa kusahau, fi babi salati, katika mlango wa swala. Ikiwa umefunga mchana wa Ramadhani ukala na kunywa hali ya kuwa umesahau, hukukusudia, sheria ya kwambia kamilisha funga yako. Basi vile vile na yule ambaye aliyekuwa ameswali hali ya kuwa hakujua ana najisi kwenye vazi lake au mwili wake, na akamaliza swala yake, basi moja kwa moja swala yake ni sahihi. Tatizo liko wapi? Maana lau kama mfano kula kwa kusahau na kunywa kwa kusahau kuna haribu swaumu, Mtume ingesema hiyo swaumu imefanya nini? Imeharibika. Lakini Mtume anamwambia faliyutimma swaumahu, aikamilishe funga yake. Sijui kama tuelewana. Lakini pia kuna mfano mwingine, kuna mandharaahu alqaibu, yule ambaye kwamba ameshindwa na kuyazuia matapishi, hali ya kuwa amefanya nini? Amefunga. Umefunga shehe, labda pengine jana ulipakia mizigo kupitukia, ukawa hema juu juu kaa chura au chatu ulomeza mbuzi, tuelewana vizuri. Na kipindi kimefika cha mchana pale, ukija ukifanya hivi vyombo vikaja vyenyewe, hujajitapisha ya jamaa, vyombo vimekuja vyenyewe, ukija ukifanya hivi wataka kuteuka, kumbe vyombo ndio hivyo vimemwagika. Madharaahu alqaibu, mwenye kushindwa na yale matapishi yake. Je, huyu mtu naye atakuwa amefungua ama ataendelea na saumu? Ataendelea na saumu kwa sababu hakukusudia kujitapisha. Lakini waman istaqa, yule ambaye atajitapisha kwa kukusudia, alipoona ya kwamba hana dhiki na tabu, kila akikaa tumbo limefloti liko juu, akajitia vidole tu kisha akatapika, fa alayhi alqadha, hiyo siku hajailipa. Sasa hapa kuna kukusudia na kutokukusudia. Bila shaka mmenielewa. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti Libn Uthaymeen, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 179.